Vinira ndozho busojo. Mwanzele ni wehu, mwanzele huna uhenza na huna umanyi. Haya, kwanza nataka nichukue nafasi hii nimwambie dada Zawadi pamoja na watoto wako na familia yenu yote, poleni sana. Liko na sababu jambo hili, na inaamini kwamba Mungu alijua kwa nini lifanyike. Na dada Zawadi, usifadhaike, ni kwamba Mungu aliyemchukua Niki bado amekubakisha wewe, na mimi ninaamini ana kusudi na maisha yako. Mtegemee Mungu, maana sisi wote tuliokuja hapa hivi leo tumekuja kukupa faraja kwa wakati huu, lakini tunapoinuka hapa kwenda manyumbani baada ya mazishi, sisi tunakuombea Mungu, Mungu akazidi kuwa nawe pamoja na familia yako, na faraja ya Mungu ikaweze kukutosha. Ni dhaifa mimi kwa sababu ni mwanasiasa, na namala niambie vivi ndugu zangu, kala zizi siasa hazizihofika sima utu ambago niga tumende makanene ale wanapiga lonzo ale manamba vino ni mautuka kukala musirikize vilongozi manambaze mukadime kutofautisha kaiza yuyu na yuyu ariana dimakufusaidia na ariana dimakufakola na ariana dimakuarticulate issues za kwehu ni hiye. Ikalafuta kwenda hatu vilongozi kala mananena wekasio ni kupiga lonzo ukiuka undakaloza manyani undakala kumanyire kitu. Ariahu ndugu zangu wasanii, niambire kama kukala mimi ni zamanyanji sana na anjifaenda mikutano nao kule kwangu nyumbani. Nilimjua Niki mimi, nililetewa na kijana mmoja anaitwa JB kutoka Watamu. Alikuja naye nyumbani, tukala na yeye na tukaongea sana kuhusu masuala ya wasanii na sekta nzima hii. Walinipea proposal ambayo tayari nilikuwa nimeshasema mimi nitakutana na wao wote, na ile proposal ambayo walikuwa wamenipea, nilikuwa nimemchukua yule Niki kama kiungo muhimu katika fani hii ya sanaa, na nikamwahidi ya kwamba haya uliyosema yanawezekana machache kwa sasa. Manake alisema yeye anataka kama itawezekana, lau wangekuwa wamepewa sikio katika uongozi ambao uko hivi sasa, ambao ni county government, walikuwa wana mipango ya kuomba wajengewe art center. Na mimi nilimwambia hayo ni mazito, lakini naomba Mungu, manake azimio lipo, lau litatimia, basi mimi na wasanii wote wa Kilifi tutakuwa tuna mahali kwa kufanyia kazi zetu bila matatizo. Na lingine akasema nilikuwa ni kusumbuliwa kwa hawa vijana, maana kuna ma DJ ambao wanapiga kwenye vilabu na kuna ma DJ Marioni ukala wanapiga kaiza shughuli za zizi maza kalama na tabu left right and center kwa kuonerwa ni shikari, lakini hakuna mtu wa kuanenera. Kwa hivyo nataka niwaambie, mkiwaona vile wale wanafamilia wako na jamii, wanasomesha, wanalisha, wanaishi kama watu wengine. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimelichukua sana, lakini Niki labda hakuweza kuyaona. Sisi ambao tuko hai tunaomba Mungu atupe uzima na afya tuweze kufika, ili kwa niaba ya Niki wasanii wetu hapa hawa wakaweze kufaidika. Lingine ambayo na niambire, kwa sababu mimi nimesema mbeleni ni mwanasiasa, zamsikira haha nyundo azali na tototo sana na namalani yambe kukala nyundo Jumapili kakuna kazi. Jumapili ni siku ya kuoya. Ngereu jambo za mangine hukakuelewa. Unamanya kitu kimwenga ambacho na manene kwa makini sana. Kuna tofauti ya ulongo na kunena ujeri. Unaelewana? Na kuna tofauti ya mahukano na kunena ujeri. Andu gwa siku zizi ana siasa mukilifia na ere munonazo junsia ndrijo nao mimi ni tofauti na oya kwao.
Vikara simanya kana manatabu yani na Aisha Jumwa. Makelesi, makiziunda unda, makizipanga na kila makipanga mimi napewa habari vinavoromoka. Maana manaambiwa msipoungana nyinyi 2022 hamtamuweza ule Aisha Jumwa. Wakaitwa wakaunganishwa. Hapa hapa kuna hoteli fulani walikuwa hapa. Wakaambiwa wewe achia huyu, wewe achia huyu, ndio muweze kushindana na Aisha Jumwa, la sivyo hakuna mahali mtafika. Makika hala vikivoromoka. Tabu minasimanya tabu yoni noni, lakini maniambe tu mwanabujwa ni ngoma ya Aisha Jumwa. Aoka la manazisikira uwanja Uhuru atunininwi. Manene gao na mininene gangu. Manota gula ni ani hani kana futafika salama ni ninwi. Anakondo anakondo Makigere simana Aisha Jumwa mukilifika mtini mukondo anahenza viha, lakini malaniambe vivi kitu kimwenga. Zuzi mimi nakala ni Msambweni. Hada baso haha hakala hana kura haha by election ya. Unaelewana? Mvulana mumwenga anaifa Madalu alipigwa sana, akaumia, akapasuka yule kijana, madamu yakamtoka, pesa zake zikachukuliwa. Na aliyefanya hivyo ni kiongozi. Waliopiga huyo kijana hata leo nimewaona wako hapa, maana niwaona katika clip.
Nieleweni tafadhali, nieleweni tafadhali. Hakuna nani ako na pesa sasa hii? Nisikize. Nieleze, nani anatoa pesa? Ile ilikuwa na hilo na
Alikuwa ndio anapeleka gari hiyo, anapeleka ile mahali.
ilikuwa na Kuna gari yenye imevunjwa jiwe.
Si uko na nini hiyo tu?
Vitambulisho. Makosa gani mimi ndugu zangu? Hata napigwa mawe ni mawe.
Sasa.